Today we are succeeding where we lost.
Amen.
We are succeeding. You are going to become a success where you lost. Mahali ambapo ulipoteza, pale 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 utafaulu. Can somebody say amen? Can somebody say amen? Somebody is not saying amen. I am telling you where you lost. Where you lost. They saw you losing. Hello? They saw you losing. They stamped you as a loser. They announced you as a loser. The Lord God today has sent me to prophesy over your life, over my life, that I am going to succeed on that ground.
Amen.
Praise be to the name of the Lord. In the book of Luke chapter number 5, the Bible says in the book of Luke chapter number 5, I'm first because it's in the New Testament, the third book in the New Testament, the fifth chapter. Kwa hivyo umefika pale, wale wa hii Bible, be there, be there. We allowed e-Bibles in the church, and we also allowed the phones in silent mode. Remember last Sunday, there was that which was not in silent mode. Therefore, get into silent mode with your e-Bible, with your good phone, and God will bless you. The Bible says in verse number 1, so it was as multitude pressed out him to hear the word of God, that he stood by the lake of Gennesaret, and saw two boats standing by the lake. But the fishermen had gone from them and were washing their nets. Verse 3. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to push out a little from the land. And he sat down and he taught the multitudes from the boat. When he had stopped speaking, he said to Simon, "Launch out into the deep and let down your nets for a catch." But Simon answered and said to him, "Master, we have toiled all the night and caught nothing. Nevertheless, at your word I will let down the net." And when they had done this, they caught great number of fish, and their net was breaking. So they signaled to their partners in other boats to come and help them. They came and filled both the boats, so they began to sink. When Simon Peter saw it, he fell down at Jesus' knees, saying, "Depart from me, for I am a sinful man, O Lord." For he and all who were with him were astonished at the catch of fish which they had taken. So also were James and John, the sons of Zebedee, who were partners with Simon. And Jesus said to Simon, "Do not be afraid. From now on you will catch men." So when they had brought their boats to the land, they forsook all and followed him. Let's we bless the word of the Lord. Our dear loving Father, we thank you for your word this morning. We pray that our Father, you are going to bless us, O Lord. How we pray that your Rhema word that proceeds from your mouth, Every morning, every time, in every situation and opportunity to encourage your people and direct your people, O Lord. How I pray that your word will come unto us, and we are going, my Father, to be partakers of your blessings, and we are going to succeed, O Lord. Where we are discouraged, you are going, my Father, to give us courage to continue with this life. We thank you, O Lord, and we honor you because you are our Father. My Father, how I pray for the hearers today, how I pray for those who are watching, O Lord, my Father and my God, also those who will watch, O God, I pray that God Almighty, you are going to bless all your people, and you will be their God, you will be their Father. My Father, you will fight their battles, you will encourage them, you will lead them, because you are our loving God. We thank you, our Father. In Jesus' name we pray and believe. Let the church of God say amen. Amen. The story that we have read, there is somebody there called Simon who is losing. And now this man is losing when he is on one side of the lake. This is the same lake which is called Galilee. Galilee, this lake has got two names. One side is Galilee. When you cross to the other side is Gennesaret. Gennesaret is the richest part of that lake because the winds or the tide used to move, and it moves towards Gennesaret during the night. Wakati ambao ni usiku, upepo ulikuwa unavuma kutoka Galili ukielekea ng'ambo ile ingine ya ziwa. Na nataka nikuambie, upepo ukivuma, nayo mawimbi ilikuwa inavuma as the wind was blowing. Na wakati mawimbi inavuma ikielekea Gennesaret, nao samaki walikuwa na nafasi ya kusafiri. Unajua samaki wanasafiri against the current. Kwa hivyo usiku wale ambao wanavua walitegemea sana upande ama uvuo huo wa ziwa wa upande wa Gennesaret. Kwa hivyo that was their migingo those years, that was their kondele those years. Kwa hivyo biashara ilikuwa pale iko sawasawa. Kila mtu akitaka kunawiri kibiashara alikuwa anaenda kwenye hiyo ng'ambo. Nataka tena nikuambie asubuhi ya leo, mahali ambapo unaona pako na biashara, mahali ambapo pako na mapato, jua ya kwamba nayo mapepo yanakuwa mengi pale. Praise be to the name of the Lord. Mahali ambapo biashara iko, nao mapepo yako pale. Kwa hivyo asubuhi hii kuna mtu anaitwa Simon, ako kwenye eneo ambao watu wananawiri, watu wanapata mapato, lakini yeye na rafiki zake watatu, wale ambao walikuwa na ushirika wa kibiashara, wale ambao walikuwa wa sako moja, hawakupata chochote. Kumbuka mwanzo wa mwaka kuna swali ambao Yesu Kristo aliulizwa na tukalisoma. Ni kwa nini huyu mtu alizaliwa kipofu? Ni yeye alikuwa mwenye dhambi ama ni wazazi wake? Na Yesu akasema, la hasha, si yoyote wa wale ambao mmesema, lakini amezaliwa hivyo ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu udhihirishwe siku kama ya leo. Nataka nikwambie ya kwamba Simon na ndugu yake Andrew na James ao na Yohane, hao hawana makosa yeyote, lakini asubuhi yake wamejipata ya kwamba hawakuvua samaki lolote lile, na sasa kumekuwa asubuhi. Wale ambao wanafanya kazi moja na wao, kila mtu amepeleka kitoweo nyumbani, amepeleka faida yake nyumbani, wako na jambo la kushangilia, wanafurahi.
Ni kwa sababu wamepata mapato na wameenda nyumbani. Lakini kuna watu wale ambao hawakupata chochote, na ni kwa sababu hawakupata chochote, naona wanahofia kwenda nyumbani, wasiulizwe mambo ya chakula, wasiulizwe mambo yale ya kusaidia familia. Ni kwa sababu hawana chochote. Maandiko yanasema ya kwamba they were busy mending their nets. Walikuwa wanatengeneza nyavu zao, ni kwa sababu siku hiyo ama usiku huo ama msimu huo ama mwisho wa mwezi huo wamepoteza. And they were there downcast. Walikuwa pale nyuso zinaangalia chini, hawakuwa na matumaini. Lakini maandiko inasema ya kwamba kulikuwa na Yesu Kristo na watu wako pale wanasongamana, wanamsonga, wanataka kusikia neno la Mungu. Na wakitaka kusikia neno la Mungu, kuna watu wane hawana shughuli naye. Am I preaching to somebody this morning?
Amen.
Praise be to the name of the Lord. Wao hawakuwa wahusika, wao hawakuwa na nafasi ya kusikiliza. Ni kwa sababu mtu akipoteza amepoteza, na anapoteza kila kitu, na anapoteza hamu ya kila kitu. Kwa hivyo wako pale focusing on their boats, focusing on their nets, focusing on their failure. Today the Lord God has sent me to prophesy over your life that you are going to win where you have lost.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wako pale. Kumbuka hapo ni mahali pabaya sana. Tena kuna mwenda wazimu ako pale kwa mlima anajikatakata, tutamuona siku ingine. Kwa hivyo ni sehemu ambao iko na mapepo, lakini mwana wa Mungu ambao hajashindwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kukiwa kungumu kiasi gani, anaweza akatoboa, anaweza akafaulu, na yeyote yule ambaye atamwamini, wacha nikwambie, atafaulu hata kukiwa kugumu kiasi gani.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anaendelea na kufunza na watu wakamsonga. Wakati watu wanamsonga, akahitaji platform, akahitaji a podium, akahitaji a pulpit. Na tazama, akaona mashua mbili na akaingia kwa moja. Nataka kusoma Biblia, nataka kusoma Biblia vile imeandikwa. Hapo mwanzo hakuomba chochote, lakini aliingia kwa mashua.
Mhm.
Praise be to the name of the Lord. Kuna watu wanataka kusaidia, kuna mtu anataka kusaidia, kuna mtu ako chini kiasi ya kwamba hata akiazima chochote anaweza kakataa. Praise be to the name of the Lord. Kwa sababu ako na uchungu, ako na shida, ameaibika, hataki kuonekana, hataki kusikika. Na wakati alipoingia ndani ya mashua, pale ndipo anaanza mawasiliano na Simon, akamwambia, "Push it a little,"
Mhm.
hebu isukume kidogo, songesha kidogo, songesha kidogo.
Mhm.
Yesu anajua kile ataenda kutenda, lakini hakuanzia pale. Ni kwa sababu imani ya Simon iko chini. Imani, kuna wakati imani yangu, kuna wakati imani yako. Najua wewe ni mtu wa imani, najua wewe ni ndugu wa imani, lakini kuna mahali inafika imani inafifia.
Mm.
Kwa hivyo Yesu akaanza mawasiliano, angalau ashike, angalau apate usikivu kutoka kwa Simon, angalau ajenge imani yake.
Mhm.
Akamwambia, hebu sukuma,
Mm.
Anaitwa Yesu. Jambo la kwanza akatumia mali yake, kaingia kwenye mashua. Nimesema ni vyema kusoma Biblia vizuri. Mashua zilikuwa nyingi, lakini Yesu aliona mbili. Yesu aliona zile mbili ambazo zilikuwa na mahitaji, zilikuwa na matatizo. Mwana wa Mungu hakuja kwa wale wenye nguvu, hakuja kwa wale wenye uwezo, hakuja kwa wale ambao wanasikia wanaweza. Amekuja kwa wale ambao ni wadhaifu. That's why we have come to church today. Praise be to the name of the Lord. Jana nilikuwa nahubiri mahali pengine na nikawaambia wanaweza kutucheka leo. They can look down unto us today. Wanaweza wakakudharau leo, wanaweza wakakupuuza leo, but our God is preparing a way for us.
Amen.
Mungu anatengeneza njia yako. Wakati wanasema unakuja kanisani because you are frustrated, usibishane na wao. Tell them I might be frustrated today, but tomorrow I will not be frustrated.
Amen. Mm.
Unaenda kanisani ni kwa sababu hauna mahali pa kwenda. Don't fight with them. Waambie leo sina mahali pa kwenda, lakini kuna wakati nitaenda kanisani nikiwa nimesukumia mambo kando, ipause kidogo, nikutane na Mungu, nikutane na wao.
Mm. Mm.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Yesu ako pale sasa na ameona mashua mbili za watu ambao wameenda chini, watu wawili ambao wamepoteza, na Yesu akaingia kwa mashua na akaanza kuhubiri pale. Maandiko hapa yatuambia alihubiri kwa urefu gani, lakini tu akaendelea na mahubiri na akaendelea na mahubiri, akaendelea na mahubiri. Naomba mtu tafadhali usikize hayo. Wakati Yesu anaendelea na kuhubiri, ninamuona Simon akisema, hata ikiwa nimepoteza kwa samaki, hata ikiwa nimepoteza, kwa sababu huyu Bwana naona ako na uvuto, anafuatwa na watu. Nakumbuka huduma ya Yesu ilikuwa pesa. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Huduma ya Yesu ilikuwa pesa tangu mwanzo. Hata kuzaliwa kwake pesa ilikuwa. Ni kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba ni nyumba alikosa, hakukosa cha kulipa nyumba wazazi wake. Na tazama, wa majusi wakatoka kwao wakiwa na dhahabu, wakiwa na uvumba na manemane wanaleta.
Mm-hmm.
Kumbuka kwenye hiyo akaunti yake inabebwa na mwizi, na hakuna siku walikosa pesa.
Mm-hmm.
Am I talking to somebody?
Amen.
Who is the treasurer of Jesus?
Judas is yes.
Judas Iscariot, a professional thief.
Mm.
A professional thief. Lakini hakuna siku kulihitajika kitu ikakosekana. And I thank God ni kwa sababu wakati kitu ilikuwa inahitajika, praise be to the name of the Lord, Yesu hakuwa anaenda kwa his treasurer. Ni kwa sababu anajua zile zimewekwa zitapinduliwa, zipinduliwe, aambiwe mahesabu mengine. Alikuwa anatafuta mahali pengine. Kodi inahitajika, anaenda kwa samaki. Chakula inahitajika, anaenda kwa Philip. Philip anaenda kwa kijana mdogo. Yesu alikuwa anajua yote kile kinaendelea. Kwa hivyo wakati anaendelea na kuhubiri, Simon anajua baada ya hii jamaa kutumia mashua yangu atanichotea kile ambacho kitaniwezesha kwenda nyumbani.
Mm-hmm.
Lakini Yesu alikuwa anaona hayo. Yesu anaona mahali unapitia. Yesu anaona mahali ninapitia. Huenda ikawa unangojea kwa njia hii, huenda ikawa unangojea kwa njia hii. Yesu ako na njia yake kwako.
Amen.
Yesu ako na njia yangu kwangu, ako na njia yangu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akamaliza kuhubiri, akamaliza mahubiri yake, na baada ya kumaliza mahubiri akamwita Simon, akamwambia, weka nyavu zako kilindini.
Your nets. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Let's we follow this. This is a tired man. Alifanya kazi usiku kucha, hakupata. This man is also discouraged. Amevunjwa moyo kwa sababu kila wakati anaweka nyavu usiku, wakiweka nyavu na wanainua tena, kila kuinua na kutopata registered, recorded a discouragement in his heart.
Yes.
Ilikuwa inavunja, ilikuwa inauma. Wakati mawimbi inavuma sana asubuhi na mapema, hapo ndipo ilikuwa last chance, na hapo ndipo samaki wanapatikana, lakini walikuwa wanaweka na anainua na ndugu yake endelea, wanainua na kuta kuna kitu mpaka asubuhi ikaingia na bahari ama ziwa likatulia. Na sasa kuna mtu anamwambia shusha nyavu zako. Sikia vile anasema, anasema tumevua usiku kucha tusipate. History yake, yaani kulingana na uzoefu wake, kulingana na vile amefanya na hana njia ingine, hana uwezo mwingine, hana matumaini mengine. Anasema now it is not possible. Lakini sikia vile anasema, praise be to the name of the Lord.
Amen.
Anasema ni kwa sababu ya neno lako.
Mm-hmm.
Church, we have come for the word. My brother, my sister, you have come for his word. Haijalishi umepitia wapi, haijalishi wamekucheka kiasi gani, haijalishi wamekusema namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia kujaribiwa ni kuweke mahali nilikuwa, nikupeleke mahali nilikuwa jana, lakini kwa kupita tu. Kwenye kitabu cha Isaia 25, usisome, wacha ninakili tu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba kwenye mlima huu Mungu atawafanyia watu wake karamu. Bwana Yesu asifiwe. Na atawalisha pale, na maandiko yanasema ya kwamba atawafuta machozi kwenye macho yao, na maandiko yanasema ya kwamba na atawaondolea aibu yao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa unakosa mahali pa kupitia, huenda ikawa unakosa mahali pa kupitia, ni kwa sababu aibu inakuandama. Can I encourage you in the name of the Lord?
Amen.
Wacha nikutie moyo katika jina la Yesu. Wale ambao walikuona ukipoteza, praise be to the name of the Lord.
Amen.
Wale ambao wamefaulu kwanza watakuona ukija kwenye stage na Mungu adili nawe vizuri.
Yes.
Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Unajua Yesu alikuwa anahubiria makutano. Makutano wamemaliziwa. Now Jesus is focusing on one man called Simon. Jesus is focusing on these partners. Ni wao sasa anawaangalia. Amemaliza mambo ya makutano, ameenda kwenye mtu mmoja sasa, anamwambia Simon, weka nyavu zako chini, weka nyavu zako kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua tunainua mikono kila wakati. Oh, Mungu bariki kijiji hiki, Mungu bariki soko hili, hakika hii soko tumeiombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu mji uko chini ya mikono ya Kristo Yesu.
Amen.
Ikiwa ni maombi tumeomba, ikiwa ni kuamini tumeamini. Kwa hivyo sasa makutano wote watafaidi, lakini kuna wakati Mungu ana zero, Mungu anaelekeza, anakuelekeza wewe kibinafsi. Akamwangalia Simon, akamwambia Simon, akusema wavuvi, Samaki, wekeni nyavu zenu. Hapana, alisema Simon.
Amen.
Alisema nani?
Simon.
Anasema jina lako, anaita jina langu, anaita jina lako, akasema sasa wewe weka nyavu. Akasema nilikuwa nimeweka usiku kucha, tumeweka, tumefanya, tumefanya, lakini kwa sababu umesema nitaweka nyavu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, watu wa Mungu, tumesifu Bwana vizuri, tumeinua mikono yetu pamoja. Haleluya! Tumesikia mioyo yetu iko na moto wa Mungu, lakini siku ya leo Mungu anakuona kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka aangalie hali yako. Anajua ulikuwa umepoteza, anajua nilikuwa nimepoteza, amejua tumepoteza, lakini anataka kuanza upya, atembee nasi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa weka nyavu zako personal, kibinafsi. Sasa sio wapendwa wanaendelea, sio wandugu wanaendelea, sio kanisa limebarikiwa, sio tumebarikiwa, lakini Bwana anataka adili na maisha yako peke yako. Praise be to the name of the Lord. I can look, I can imagine, I can think of the whole multitude. Wanauliza mwalimu ameanza kufanya nini? Kwani moja kwa moja sasa anaongea na nani? Anaongea na Simon. Simon mgani? Simon yupi? Yule ambao wale wengine wakipata, yeye hakupata. Yule ambaye unajua hiyo sifa zote wanakumiminia mbaya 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 mbaya, yule ambao hajui. Tulimwambia atoe sadaka, tulimwambia atoe kafara kwa misimu ya usiku akakataa. Tulimwambia afunge kamba aina hii, tulimwambia afanye afanye, akakataa na akapoteza. Lakini sasa itakuwaje? Anaongea na Yesu. Unajua Yesu ananipendeza. Sometimes anachukua wakati na anaongea na watu, anaongea na mtu, wale wengine wanashangaa, wengine hata wakasema huyu si nabii. Kama angekuwa nabii angejua maisha ya huyu mwanamke. Ni kwa sababu Yesu akiamua kukusaidia, akiamua kuingia kwa mashua yako, wakati mwingine ataingia bila ruhusa yako. Ataingia pale, aingie ndani pa, aingie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamwambia sasa, weka nyavu zako. Watu wote wakaangalia, waone tena mtu mwingine wa mkosi, waone mtu mwingine wa kuanguka, waone mtu mwingine ambaye hatafaulu. Praise be to the name of the Lord. Na macho yote, am I preaching to somebody?
Yes.
Am I preaching to somebody?
Amen.
Macho yote ikawa kwenye mashua ya Simon Andrew. The whole multitude wakaweka macho yao, wakaona wameenda kwenye kilindi, wameachilia nyavu zao na wakaangalia, lakini kitambo kidogo wakaona wakitoa ishara, wakiitana come. Their partners James and John wakapeleka mashua yao, wakaweka samaki, mashua zote mbili zikajaa na zikaanza kuzama. Praise be to the name of the Lord.
Amen.
Wakapata success mahali ambapo walipoteza. Nataka nimalizie, mahali ambapo umepoteza, mpee Yesu nafasi mahali pale.
Amen.
Allow Jesus to intervene. Allow Jesus. Yaani mruhusu Yesu aingilie pale. Najua sehemu zingine umevunjika moyo, nimevunjika moyo, hata hutaki kwenye maombi. Nasema tu Mungu nibariki, Mungu nibariki. Yani hautaki kutamka, hata kutamka unashindwa. Mahali ambapo umeweka rasilimali yako, mahali ambapo umeweka nguvu zako, mahali ambapo umeweka hekima yako na hapatoki chochote. Sometimes unasikia kuinua mikono na useme wacha niombe Mungu anielekeze To tell you that resource, you are not living it, the Lord God is reviving it.
Amen. Amen.
You will be revived in that area.
Yes.
Tumekuwa watu wa kutangatanga. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kwenye idea unarukia idea ingine. Na unajua, acha nisikuharakishe, wewe wacha tuende pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vile tunarukaruka makanisa, unatoka kanisa A, unasema hapa hakuna Mungu, unaenda kanisa B, unasema hapa hakuna Mungu, hakuna maono, hakuna nini, hakuna nini, unarukaruka, unarukaruka. Do you know that is the same way tunarukaruka kwenye our ideas. Leo unanunua mayai, kabla haujajua utapeleka wapi, kesho yake tunakukuta unanunua mbata. Siku ile ingine tunakukuta na mzinga wa nyuki. Siku ile ingine tunakukuta na ndege wa hata wa mwituni. Ni kwa sababu ya kurukaruka kwako. Wacha nikwambie, tulia uone Mungu akikubariki.
Amen.
Amhusisha Mungu, tuhusishe Mungu na tuseme, this is our profession, this is my vision, this is my dream. Na nitakaa kwenye maono yangu, nitakaa kwenye ndoto yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakaa kwenye ndoto yao, Yesu akawapata pale, akasema mtaaibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba walipatwa pale asubuhi. Kwa hivyo wale walikuwa wamejua wamekosa ni their fellow fishermen, wale ambao wameenda nyumbani. Watu wale ambao walikuwa kando kando ya ziwa walikuwa bado hawajajua, lakini wanashangaa what are they doing here? Na kumekuwa asubuhi, wangeenda soko, lakini tunawaona hapa, hata mashua yao si ndio hii inatumika. Wakati walipoona wakibarikiwa, wakajua ya kwamba hao watu walikuwa wamepoteza. Wakati alipotamka asikupata chochote, akaambia watu sikufanikiwa, lakini Mungu alikuwa na mpango. Bwana ako na mpango na mimi. Kabla haujaondoka, kabla haujakimbia, kabla haujainua mikono, God wants to bless you there.
Amen.
God wants to bless me there. Hii kurukaruka ya watu wanasema uokovu, hii kurukaruka kama wanapeperushwa na upepo, unakimbia, unawekelewa mikono upande huu, unaenda mahali pengine unawekelewa mafuta, unaenda mahali pengine unapewa kitambaa, unaenda mahali pengine unakanyangwa, unaenda mahali pengine unapigwa kofi. Nataka nikwambie, you are wasting your time. Wait for Jesus.
Amen. Amen.
Let we wait for Jesus. And the Lord God is going to bless you. Yesu ataenda kunibariki na hakika utabarikiwa. Mwezi huu Bwana alikuwa anatukumbusha ya kwamba atatufanikisha, atatufanya kuwa success, na wewe utakuwa success.
Amen.
Mahali ulipo na kuomba utulie, mahali ulipo tulia na usimame pale na uhusishe Mungu na umtaje, utaje kile ambacho unapitia mbele za Mungu.
Amen.
Mwambie ukweli wote. Simon alisema ukweli, akasema ukweli, nimekuwa hapa usiku kucha na sikupata chochote, lakini kwa sababu ya neno lako. Ni wangapi wanasema kwa sababu ya neno lako? Kuwa mmoja, sema kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya neno lako. Tuseme kwa sauti, kwa sababu ya neno lako sitapoteza tena, sitapoteza tena, nitafaulu, nitafaulu. Simama na miguu yako, tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Ambia Bwana akufanye kufaulu kile ambacho umepoteza. Wakulima kwenye hiyo shamba umepoteza, nataka nikuambie pale Mungu atakubariki. Oh, na biashara, mahali ambapo umepoteza, pale ndipo Mungu atakubarikia. Wafanya kazi, mahali ambapo ulifail hiyo interview, pale pale Mungu atakuonekania, Mungu atakulinda na Mungu atakubariki. Inua mikono yako na umwambie Bwana akukumbuke.
Na tukakuuliza Bwana utukumbuke siku ya leo, mahali ambapo tumepoteza Bwana, tunakukumbusha Bwana utukumbuke tukiwa mahali hapa pale Bwana, na Bwana tuone wema wako, tuone baraka zako na tuone nguvu zako Bwana. Baba, tetea kanisa lako, tetea wadada Bwana, wandugu watetewe nao Bwana, kila mmoja Bwana, tuone neema, tuone mkono wako na tuone nguvu zako. Tuletee Bwana na utukumbuke, na ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, na kanisa la Bwana lote liseme amen, liseme amen.